Usiku wa kuamkia leo. Inasemekana walinzi hao walikuwa wamepewa jukumu la kuangalia ng'ombe wanaodaiwa kusafirishwa kutoka upande wa Karen. Walinzi hao walivamiwa na watu wasiojulikana huku ng'ombe 11 wakiibwa. Hatua hii iliwafanya wakaazi wa Manyatta kuandamana na kufunga barabara ya Elbulbul Ngong.
Kuna mtu jana alikuwa anaangalia ng'ombe hapa ambaye tumesikia ni chief ndiye alimpatia. Huyo mtu amefariki, alikuwa ameuliwa hapa. Na hatujui ni nini inaendelea kutoka hapo.
Ni mtu wetu.
Na ni mtu wetu ambaye jana tulikuwa tumeambiwa yeye ndiye ataangalia hiyo ng'ombe. Na sasa sisi hatujui mpaka wa sasa ni nini, nani ameua na ni nini nyinyi kama serikali ni hatua gani mmechukua kwa hiyo?
Mimi nikastukia tu msee amekuja akanipiga rungu moja hapa kwa mgongo hapa. So that time akaniambia niingie kwa hiyo nyumba tena, juu nilikuwa hapo hivyo somewhere hapo nje. Akaniambia ati nikuje niingie kwa nyumba nikae na wenzangu hapo. So ile harakati na wenzetu bado unajua tunaingia tukipigwa tu. Tukipigwa tukipigwa.
Chanzo cha hii mambo yote ni nini? Kwa sababu tusipofanya hivyo kwa njia ambayo inafaa, kesho bado mtasumbuliwa, kesho kutwa mtasumbuliwa. Tutakuwa tunaenda kuharibu hii barabara ambaye ni tax, ni pesa yenyu ya ushuru yenyu ambayo imetengeneza kwa sababu ya hasira.
Maneno ya serikali iko na maneno mingi, vitu zingine hatuwezi ongea tukiwa sisi wote vile tuko. Ile kitu nawaomba, kwa sababu muko wengi sana, mchague viongozi, kwa sababu malalamishi yenu imesikikwa, tumesikia, serikali imesikia.
Na mtazamaji.